Msuguano wa kuleta majawabu sahihi kulingana na tukio namna ambavyo lilivyotokea. Unanipata vizuri? Sheria ziko wazi, kanuni ziko wazi. Kwa nini mnashindwa kufuata sheria na kanuni?
Mputo alisema mmoja shusha daraja, wewe ligi tunaipeleka wapi sasa?
Sikiliza, haya mambo mpaka yanatokea hapa tumeelea wenyewe. Mimi nilisema kama kwenye ile tukio la dabi kuhairishwa limesababishwa na Simba, Simba ipewe adhabu. Kama tukio lile limesababishwa na Yanga, Yanga ipewe adhabu. Sheria si zipo? Sikiliza, wenzetu ukiangalia kwenye dabi ya Cairo Misri, si ndio? Kwenye dabi ya Cairo Misri mmesikia kuna mizozano? Hakuna. Kwa nini? Wahusika wamefuata sheria na kanuni wakamaliza mapema, si kwa mujibu wa sheria.
Mtu kapewa alama tatu za bure asubuhi.
Unanipata vizuri? Kwa hiyo kwa mimi ninachoweza kukisema hili jambo, kama kweli hawa watu ambao tumewapa dhamana ya kusimamia sheria na kanuni, kama kweli wameitwa na viongozi wa serikali, hawa watu hatufai ofisini.
Eh?
Waondoke.
Chuma cha Mjerumani. Kwa mafanikio yote haya.
Hatufai. Sikiliza. Natangaza rasmi tangazo la taifa. Huu sio muda wa kupigana kampeni za kiongozi fulani, hapana. Tunajadili kwa nini dabi imehairishwa. Eleweni Kiswahili.
Eh?
Sababu si ilitolewa?
Hebu rudia tena hiyo.
Nisikilizeni. Tunajadili kwa nini dabi imehairishwa, sio mafanikio ya taasisi fulani.
Eh.
Waandishi na nyie jitahidini kuchekesha haya mambo. Maanake utakapokuja kwangu mimi from nowhere nitakuchana na wewe. Unanipata vizuri?
Utaruka naye jumla jumla.
Hata nyie waandishi, kwa sababu leo hii mnaona kabisa mtu hata kuposti mafanikio ya mtu fulani. No. Tunajadili dabi kwa nini imehairishwa. Na ndio maana Yanga wakasema hawana imani na viongozi wa bodi ya ligi, sio wenda azimu. Kwa sababu leo hii tunajadili kiini cha dabi kuhairishwa ni nini. Unatuletea mafanikio ya mtu fulani, sio wakati wake.
Eh?
Sio wakati wake.
Lakini sababu silitolewa kwa nini mechi iliahirishwa?
Sababu ya nini? Sababu ipi?
Simba hawakufanya
Kwa sababu
Viashiria vya uvunjifu wa usalama.
mazoezi.
nisikilize, nyie ni waandishi wenzangu, sababu ambazo zimetolewa, mlienda kwa wahusika, ukisema ni sababu za ulinzi na usalama, mmeenda kwa Jumanne Muliro, amewajibu nini? Manake mwenye mamlaka ya kusema ulinzi na usalama ulikuwa ni mdogo, na ndio maana dabi kuahirishwa, na yeye kuthibitisha ni kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam ambaye alisema kuelekea hii dabi ulinzi na usalama utaimarishwa. Ajali ikitokea, sisi waandishi hutaki kusema watu sita wamekufa kati jeshi la polisi hajathibitisha hiyo taarifa. Uongo kweli? Sasa mnaanzaje kusema kwamba dabi imeahirishwa kwa sababu ya ulinzi na usalama? Kamanda Jumanne Muliro akasema?
Kulikuwa na viashiria pia vya rushwa.
Hajasema. TAKUKURU amesema. Ndio maana mimi nahoji hapa, TAKUKURU amesema kama kuna rushwa kwenye ile dabi, waandishi nendeni TAKUKURU. Kama kulikuwa kuna uvunjifu wa amani, waandishi nendeni kwa Jumanne Muliro, kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam, ambaye alisema kwamba hii dabi tumeimarisha ulinzi vibaya mno. Yaani jichanganye, gusa unase. Si ndio? Haya, kamati inakuja kusema ilibaini kwamba kuna mwongozo wa kanuni Simba wa kuufuata. Si ndio? Sababu za ulinzi na usalama hazikuimarishwa au zilikuwepo hazipo. Kasema nani? Maana kana ilibidi wa mkoti. Si ndio? Mkuu wa ulinzi na usalama, si ndio? Wa kanda maalum ya Dar es Salaam walisema. Ndio maana nikasema mahali tulipofikia hili jambo kama kweli watasuluhishwa na viongozi wa serikalini, wakati kwenye ofisi zao kuna sheria na kanuni, hawa watu inabidi waachie ngazi haraka sana.
Kwa hiyo wewe hauoni dabi kama itachezeka tena kwa namna ambavyo tamko la Yanga limekuwa?
Mara moja.
Dabi hata kama ikichezeka, hata kama dabi ikichezeka, tunataka tujue majibu yenye hoja, majibu yenye hoja za msingi. Dabi iliahirishwa kwa sababu ya nini? Ulinzi na usalama. Jumanne Muliro ndo akasema,